Na kukabili ufisadi EACC imetaja ufisadi barabarani kama kizingiti cha kukabili ajali barabarani ambazo zimeonekana kuongezeka hususan katika msimu huu wa sherehe za Krismasi. Kulingana na ripoti ya serikali, watu zaidi ya 30 wameaga dunia kutokana na ajali barabarani kwa muda wa wiki mbili na watu 4139 wamepoteza maisha yao, wameaga dunia mwaka huu. Akizungumza katika mazishi ya Joshua Nzomo na mwanawe Travis Muo ambao waliaga dunia baada ya kuhusika na ajali ya barabarani, msemaji wa tume hii alisema kuwa wanaoghadhabishwa na ukosefu wa Wakenya kutofuata sheria za barabarani na wengi wanajihusisha na ufisadi na hivyo vifo vingi vinaendelea kushuhudiwa. Aidha, ameomba watu wafuate sheria za trafiki ili kuepuka ajali zinazotokea.
Corruption is one of the leading causes of the road accidents that we are seeing on the Kenyan roads. And this is because the traffic laws and the regulations that are supposed to ensure safety of the passengers are not followed. Traffic officers themselves, remember we talked about those senior ones who sent them to the roads. The officers themselves should also know that they are in their offices as public trustees, meaning that when they go there, wake up every morning to collect bribes from matatus without doing anything to ensure that passengers are safe. When they do that, they are betraying public trust, and that is the fourth category that is to be blamed. Therefore, the responsibility of ensuring safety of our roads is vested in all those stakeholders. As we begin to look at the impact and the consequences of some of these things that people do and call it petty corruption. Petty corruption, or the corruption that involves the small amounts, is the ones that affects mwananchi on a daily basis. Go to the land registry, go to service delivery points, go to the roads. So all manner of corruption is bad for the country, and the EACC will deal with the thieves of 50 shillings and the thieves of 50.
Tukiacha.